Kanisa na watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya magharibi hii ya leo ambayo ametupa nafasi tena ya kumkaribia yeye ili tupate nafasi ya kumfanyia ibada takatifu ya mioyo yetu mbele zake. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa ya kutumika pamoja nanyi kwa muda wa siku tatu. Kwangu ni kuhurumiwa na Mungu, maana mimi ndiye yule mdogo kati ya wale wadogo wengi. Lakini pia ninamshukuru sana mchungaji kwa nafasi ambayo amenipatia pamoja na ofisi yake ya kichungaji. Baba, ninashukuru sana na nimepokea kwa moyo wa shukrani sana. Asante sana. Lakini pia ni mshukuru mwinjilisti pamoja na ofisi yake ya uinjilisti. Lakini pia ni washukuru wazee wa kanisa. Lakini pia ni washukuru viongozi watendaji wa kanisa wakiongozwa na katibu wa kanisa. Lakini pia ni washukuru wanakamati wa kamati mbalimbali za usharika, lakini pia kipekee wanakamati wa kamati ambayo inahusika moja kwa moja na masuala haya ya uinjilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao na kwa jinsi ambavyo wanavyojitoa ya kumtumikia Mungu, lakini pia kututumikia sisi. Tungempigia Mungu makofi mengi mengi kwa ajili yao. Lakini pia ni washukuru Praise Team kwa kazi nzuri ambayo pia wameifanya katika siku hizi tatu. Wametuongoza vizuri katika kumsifu Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Lakini pia ni washukuru watumishi wa Mungu, dada yangu Minza pamoja na dada yangu Nora kwa kazi nzuri ambayo Mungu amewapa kuifanya katikati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ni washukuru viongozi kwa zawadi, sijajua ni nini. Sijajua ni nini. Lakini ninaamini atakuwa ni mambo mazuri, si ndio eh? Yeah. Tuna watumishi ambao tunatumika nao ambao Mungu ametupa wako katikati yetu. Lakini changamoto ni moja tu, ningeweza kuwasimamisha ili watusalimie. Nina mdogo wangu wa kike ameniambia, yani ukinisimamisha, ukinitambulisha, mimi sitapanda gari lako. Kwa hiyo kwa heshima yake basi ngoja niache nisiwasimamishe. Amen. Bwana asifiwe sana. Tusije tukagombana bure. Kwa hiyo na mimi sitamsimamisha kwa kweli kwa neno lake. Lakini niseme jambo moja, nimefurahia sana kutumika pamoja na nyie. Na kwa wale tu ambao hawafahamu, mimi nilisoma DUCE na kwa bahati nzuri nilibatizwa DUCE na nikapewa kipaimara DUCE. Kwa hiyo mimi vyeti vyangu vya ubatizo vinasoma CCT. Kwa hiyo hapa niko nyumbani. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo amenipa na ambayo amenihurumia. Niseme tu mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, tuna maktaba yetu ambayo huwa tunaweka mafundisho kwenye mtandao wa YouTube. Ile library inaitwa Chakula TV, Chakula TV. Kwa ni kuombe tu mara baada ya ibada hii uende ukasubscribe hiyo Chakula TV au ukapige scrub ili tu tukiwa tunaweka mafundisho uweze kupata nafasi ya kujifunza na kujifunza na kujifunza. Mafundisho mengi yaliyoko kule ni ya vipindi vya TV. Kwa mfano leo saa 4 kamili usiku tutakuwa tuna kipindi kinaitwa Starting Point, tengeneza wiki yako, saa 4 kamili usiku. Kipindi hiki kinaruka kwenye TV ya Kongo inaitwa Nisi TV, lakini pia kuna TV iko Burundi inaitwa Amani TV. Kwa hiyo kwa wengine ambao wako nchi nyingine kama wewe ulioko Tanzania, unaweza ukafuatilia kwenye hiyo YouTube ambayo inaitwa Chakula TV. Na kwa mfano leo tutakuwa tunasoma la baraka sana kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4, sura ya 5 mstari wa 15. Maandiko yanasema ya kwamba na unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji ya kisima chako mwenyewe. Leo tulikuwa tunazungumza kwa habari ya mtu kunywa maji ya birika lake mwenyewe, maji ya kisima chake mwenyewe. Watu wanakunywa maji lakini sio ya visima vyao wenyewe. Ni mtu ameajiriwa na taasisi, ameajiriwa na serikali, ameajiriwa na kampuni, anapata mshahara, anapata riziki, lakini riziki anayoipata sio ya kisima chake mwenyewe. Simaanishi kwamba ajira ni mbaya, ni nzuri sana, lakini maji ya kwenye visima vya wengine ni kwa ajili ya kunawa, ni kwa ajili ya kuoga, kuoshea vyombo, lakini maji kwa ajili ya maono yako, kwa ajili ya kesho yako, lazima yawe yanatoka kwenye kisima chako mwenyewe. Utapata nafasi pia ya kuombea watu waanzishe biashara, waanzishe vitu, waanzishe miradi, ili pia na wao waweze kupata nafasi ya kuwa wanakunywa maji kutokea kwenye visima vyao wenyewe. Lakini pia kuna visima, watu wana visima ila havina maji, vinaitwa mashimo. Kwa pia tutakuwa tunawaombea pia na wale wenye mashimo wana visima ila havina maji, ili angalau vianze na wao kutoa nini? Maji. Kwa hiyo karibu sana, kipindi ni saa 4 kamili usiku ili uweze kupata nafasi ya kujifunza. Ukienda tu kwenye YouTube utatafuta Chakula TV, Chakula. Yesu akawaambia wapeni ninyi chakula. Kwa ndio maana tunaita Chakula TV, tunatia agizo la Yesu la kuwapa watu nini? Halo, hebu punga mkono wako namna hii. Alafu mgeukie jirani yako mwambie, jirani, ninajua ya kwamba huwa unajiona uko bora kuliko mimi, lakini jirani, kwa taarifa yako, baada ya mwaka huu nitavuka nikiwa nimekuwa matuo mawili. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 32 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Na sasa nimekuwa matuo mawili. Yakobo alikuwa na fimbo tu, ikafika wakati ile fimbo ikampa matuo mawili. Watu wengi wana fimbo, wana mashamba, wana biashara, wana taaluma, wana elimu, wana vyeti, lakini vyeti vyao na taaluma zao zimeshindwa kuwapa matuo mawili. Lazima kwenye maisha, kama una fimbo unayo, ifike wakati ile fimbo ikupe matuo mawili. Kama una mchumba unaye, ifike wakati huyo mchumba awe matuo mawili. Lakini issue ni kwamba fimbo zimegomea kuwa fimbo tu, hazitaki kuwa matuo mawili. Kwa hiyo tuna vipawa, tuna karama, tunamtumikia Mungu, lakini vipawa vyetu vimeshindwa kutupa matuo mawili. Tuna neema, tuna ujuzi, tuna vyeti, tuna taaluma, tuna rasilimali, lakini zimeshindwa kutupa matuo mawili. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba mara baada ya siku hii ya leo, na wewe utavuka ukiwa na matuo mawili katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Tulianza kuzungumza mambo ambayo yanaweza yakamzuia mtu asiwe na matuo mawili. Tukazungumza kwa habari ya giza, na leo ningetamani sana niendelee na giza kidogo, lakini waimbaji wameimba hapa, upako ukashuka, kwa hiyo nikawa nasikia sikia ndani huku mavitu yanapigana pigana mengi mengi. Sasa sijui lipi ni lipi, ndio maana nilipokuja hapa ikabidi tuimbe tena, nijaribu kupanga panga vizuri. Najua kuna wingu likitoka la sifa, yani mpaka utaratibu wa mhubiri, yani notes zake zote zinavurugika. Hello? Ya, kwa hiyo hapo ikabidi nianze kuandika notes upya yani. Kwa sababu zile ambazo nilikuwa nimeshaziandaa kwenye wingu ambalo limeshuka hapa zilivurugika. Kwa hiyo sasa imebidi nilete za sawa sawa na wingu lililokuwa hapo la waimbaji. Amen. Lakini naamini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameandaa jioni ya leo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sema amen. Okay, nataka nizungumzie jambo la pili ambalo linaweza kumfanya mtu asipate matuo mawili, akabaki kwenye hali yake ile ile ya maisha yake. Nilizungumza habari ya giza, naomba leo nizungumze jambo la pili. Jambo la pili tazungumza kwa habari ya mabaya kutoka kwa adui. Mabaya kutoka kwa adui. Mabaya kutoka kwa adui. Mabaya pia yanaweza kumfanya mtu asiwe matuo mawili, maisha yake yawe ni yale yale. Niliwaeleza jana, unaposema tuo maana yake ni kundi la wanyama ambalo linachungwa na wachungaji 600. Kundi la wanyama ambalo linachungwa na wachungaji 600. Kwa hiyo tuna fimbo ambazo zimekaa hivyo hivyo, zimeshindwa kuleta matokeo kwenye maisha yetu. Sababu mojawapo ni mabaya kutoka kwa adui. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31 na ule mstari wa 7. Mwanzo 31 na ule mstari wa 7, maandiko anasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Ankorabani alimfanyia fitina sana Yakobo, akambadilishia mshahara mara 10. Mara ya kwanza alimwambia mshahara wako itakuwa ni wanyama wenye miria miria. Walipoongezeka wakawa wengi, akabadili tena, akamwambia mshahara wako itakuwa ni wanyama wenye maraka maraka. Walipoongezeka tena na wao akabadili tena, akamwambia mshahara wako itakuwa ni wanyama wenye doa jeusi. Walipoongezeka tena na hao akabadili tena, akamwambia mshahara wako itakuwa ni wanyama walio dhaifu. Hao walio dhaifu nao wakaongezeka tena, akabadili, akabadili, akabadili mpaka mara 10. Kwa hiyo ni Labani anamfanyia mabaya Yakobo, ni kumzuia asifike kwenye hatima yake, asifike kwenye eneo la uzalishaji la kuwa na matuo mawili, awe na maisha ya kawaida, amtumikie yeye, akae kwake wakati wote, akae kwake muda wote. Na kwenye maisha kuna mabaya kutoka kwa watu, kuna mabaya kutoka kwa miungu, kuna mabaya kutoka kwa wachawi na waganga. Napenda sana uchawi, lakini hapa nilisema nipunguze kidogo. Amen. Okay. Kwa hiyo haya mabaya ambayo watu yanawapata yanawafanya wasifike kwenye maono walionayo, wasifike kwenye ndoto walizonazo, waishi maisha ya kuwa na fimbo peke yake, wasiende kwenye matuo mawili. Mtu anapatwa na mabaya, anaharibikiwa, mimba inaharibika, biashara inaharibika, masomo yanaharibika. Ni nini? Haya mabaya yote yanalenga ni mtu asifike kwenye hatua ya kuwa na matuo mawili. Ninakuombea kwa Bwana, kama maandiko yanavyosema ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, iwe hivyo kwako, mabaya yasikupate wewe katika jina la Yesu. Kwa Yakobo anawaambia wakeze kwamba baba yenu alibadili mshahara wangu mara 10, lakini Bwana hakumwacha anidhuru. Kwa pamoja na mabaya yote aliyokuwa akifanyiwa Yakobo, lakini Mungu hakumwacha Labani amdhuru Yakobo. Na mimi huwa napenda sana kuzungumzia upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Mungu ni pendo. Amen. Mimi ninafahamu, unajua ya kwamba Mungu ni mkatili, Mungu anaua, ulikosea akaua biashara yako. Nafahamu hayo yote, unajua. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ni upendo. Mungu anakupenda sana. Na kama kwenye akili yako ukisajili haya ninayokuambia leo kwamba Mungu ni upendo, ukatembea katika hilo kwamba Mungu anakupenda, maisha yako yatakuwa ya kawaida. Changamoto ni moja, mara nyingi sisi watu waamini tunamwona Mungu kama mkatili, kama muuaji. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu ni upendo. Mungu ni Mungu ambaye hata kama akiwa na uchungu, akiwa na hasira, Bado anatenda mema. Kwenye bustani ya Edeni, Adamu na Hawa wamemkosea, wamemuumiza Mungu. Mungu ana uchungu na maumivu, na wanajificha na wamejitengenezea mavazi ya majani. Lakini kwa upendo alionao Mungu, pamoja na makosa waliomtendea na hila walizomfanyia, lakini bado Mungu anaamua kuua kondoo ili kuwatengenezea mavazi ya ngozi. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nini? Maana anasema hata kama nitapigwa na Mungu, hata kama ni Mungu atakuwa ananipiga, fimbo ya Mungu bado ni faraja, gongo la Mungu bado ni faraja. Na ndio maana vile mnavyoviita laana ya Mungu, ukiviangalia kwa uhalisia, wala hata wasio laana. Hello. Oh, Mungu amekulaani si nini? Okay, hivi unazifahamu laana za Mungu? Yaani bado ni upendo. Okay, Mungu anamlaani Adamu, anamwambia Adamu, wewe umelaaniwa, utakula kwa jasho. Amen, hiyo ni laana. Sina kula. Ishu ninakula. Hiyo ya jasho Mungu utajua mwenyewe. Cha msingi ni na Mungu anamlaani Eva, anamwambia utazaa kwa uchungu. Ishu ni na saa. Gongo lako na fimbo yako vyani fariji. Yaani hata ukipigwa na Mungu bado ni baraka. Hata ukipigwa na Mungu bado, Daudi anasema yeye anafarijika. Yaani Mungu anaambiwa na Kaini, kila atakayeniona atanipiga, ataniua. Mungu anamwambia no Kaini, nitakuwekea alama kwenye paji la uso, kila atakayekuona hatakuua. Anayewekewa alama asiuawe na watu ni muuaji. Kamuua ndugu yake, kamuua mdogo wake, lakini bado yeye anawekewa alama na Mungu, eti kila atakayemuona asimuue. Sema Mungu ni pendo. Sema Mungu ni pendo. Sema Mungu ni pendo. Sasa iko hivi, shida ya vijana wengi, mkishaharibu huko mnaamua kukaa huko huko. Nafikiri ukija kwa Mungu atakupiga, ukija kwa Mungu Kama imetokea huko umekamatwa na shetani kwa bahati mbaya, kimbilia kwa Yesu. Njoo kanisani, usikae huko. Mtafute mchungaji hivyo, njoo kanisani, utengeneze na Bwana. Mungu ni pendo. Kuna laana naipenda sana ya Mungu, alimlaani Kaini, kamwambia Kaini, wewe umelaaniwa, utazunguka dunia yote. Jameni, kupewa pasipoti na visa uzunguke dunia hii yote. Kama Mungu waga unalaani hivyo, hiyo laana na mimi naitaka. Halafu ona laana ya Mungu, laana ya Mungu, laana ya Mungu ndio baraka ya mitume. Mitume waliambiwa enendeni ulimwenguni kote. Kaini akaambiwa utazunguka dunia yote. Ngoma draw. Alafu hawa bahati mbaya hawa mitume wakaambiwa hivi, mtaendaje msipopelekwa? Maana mtajua wenyewe. Yaani Mungu ni pendo. Mungu ana hasira, ana ghadhabu, anaenda kuchoma Sodoma na Gomora, lakini bado anapita kwenye nyumba ya Ibrahimu, anaacha mtoto, anamwambia Sara, majira kama haya utanyonyesha. Na Mungu alivyo na upendo akajua kabisa nikienda Sodoma na Gomora sitaichoma moto. Akarudia pale, akawaacha malaika waende peke yake. Mungu sio wa namna hiyo. Mungu sio mkatili. Mungu anatupenda. Yaani imetokea umeteresa, umeanguka, njoo kwa Mungu, njoo kwa Yesu. Usikae huko ujifungie ndani, usikae huko, njoo kwa Yesu. Yesu ni pendo na Yesu anakupenda. Sasa shida unafikiri kwamba oh, si itakuwaje, si itakuwaje, no, Mungu ni pendo. Naomba umwambie jirani yako, jirani, Mungu ni pendo. Hajakusikia tena, mwambie jirani, Mungu ni pendo. Mwambie tena jirani, Mungu ni pendo. Ninaomba uelewe ya kwamba Mungu anakupenda. Usimwone Mungu ni mkatili kihivyo.
Lakini hii haitoi uhalali wa kufanya dhambi. Ila tunataka nikuambie hivi, Mungu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda, amekuandalia mema kwenye maisha yako. Na kwa sababu anakupenda, anakuwazia baraka kwenye maisha yako. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Okay, unapokuwa unazungumzia mabaya, kuna mambo, kuna dhana za kufahamu kama tatu. Yaani jaribu kuona kama ataweza angalau kuzungumza mbili. Nizungumze dhana ya kwanza. Namba moja andika. Namba moja andika. Dhana ya kwanza ni inaitwa divai ya mwisho. Dhana ya kwanza inaitwa divai ya mwisho. Tuseme kanisa, divai ya mwisho. Sijasikia sauti, tuko wengi? Tuseme divai ya mwisho kwa sauti kuu tena. Haya, kitabu kile cha Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Kitabu cha Yohana sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Maandiko anasema hivi, Yohana sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Maandiko anasema hivi, na siku ya tatu palikuwapo na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwapo, alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja rapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jarizeni mabarasi maji. Nao wakayajariza mabarasi, wakayajariza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue itokako, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Tuseme hayo maneno, 1, 2, 3, twende. Kila mtu kwanza huandaa divai. Kwa sauti kuu tena, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Asante. Hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu, ndipo huleta iliyo dhaifu, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni mpenzi, tunaomba tena hekima yako ya kimbingu izungumze na sisi tena, kama ambavyo umezungumza nami wakati tunaabudu hapa, ya kwamba kuna mtu, kuna watu unahitaji usiku huu wa leo kuwapa divai ya mwisho. Yesu, na iwe hivyo. Yale niliyoyaona yavae mwili, yawe halisi, niyaone kwa macho yangu haya ya nyama, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, amen. Sasa niangalie mimi sasa. Okay. Kuna harusi Kana. Ile harusi kuna kamati ya harusi, lakini pia kuna kamati ya vinywaji. Kamati ya harusi wanakaa, wanaalika watu.
Kadi mojawapo inaandikwa Mariamu Yusufu, maana yake Mariamu yule mama yake na Yesu. Alafu kadi ya pili inaandikwa Yesu pamoja na wanafunzi wako. Unajuaje? Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, na mama yake na Yesu alikuwapo. Maana huyu alikuwa kivyake, na Yesu naye alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Kwa ile kadi ya mama yake na Yesu ilikuwa kivyake, halafu kadi ya Yesu ilikuwa pamoja na wanafunzi wake. Umeelewa hapo? Okay. Ikawa ni changamoto moja. Wakati kamati ya harusi wanamwandikia Yesu kadi kwamba Yesu Mnazarayo na wanafunzi wako, wao walikuwa wanamaanisha Yesu na wale wanafunzi wake 12 ndio wanaowajua. Yesu alipokuja kwenye harusi akaja na nyomi kijiji. Yaani kumbe mkutano mzima ambao waga wanauhubiria ni wanafunzi wake, kwa wakati nao pale sawa sawa na kadi inavyosema. Kiwango ambacho divai ikatindika. Maana kwenye kamati ya vinywaji walikuwa wameshapangilia idadi ya watu kwa Yesu na wanafunzi 10 hivyo, yani mambo yote yameenda sawa sawa. Ila Yesu alivyotua kwenye harusi akatua na nyomi, akatua na kijiji, kiwango ambacho sasa kamati ya vinywaji ikawa imeharibu. Iko hivi kwenye maisha, ukimwalika Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hajagi peke yake, anakujaga na watu. Oh, uliyekaa naye pembeni yako sio ndugu yako, unayeimba naye hapa sio ndugu yako, hamjazaliwa tumbo moja, sio kabila moja, lakini ni ndugu yako. Mnashikana mkono, mnasaidizana. Hii yote ni kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, Yesu alipoingia Kapernaumu, akaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja, akiwa pale, maandiko yanasema ya kwamba hapakuwa na nafasi hata ya kupita, kiwango ambacho yule aliyekuwa amepooza alipitishwa kwenye dari, juu ya dari. Maana yake nini? Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako haji peke yake, anakujaga na watu. Sasa kuna watu wako hapa, mtumishi, mtumishi, ninaomba uniombee, nina roho ya kukataliwa. Ngoja nikwambie, kabla mimi sijakuombea roho ya kukataliwa, mpaka nijue kwanza una Yesu. Kwa sababu Yesu akija analeta watu. Sasa kwa nini wanaukataa wote? Huna Yesu. Umeshatembea na mwimbaji wa sauti ya kwanza, wa sauti ya pili na wa sauti ya tatu, wote marafiki wote umeshatembea nao wote. Nani akukubali sasa? Department yote, yani yote, nani akukubali wewe? Huna Yesu. Biblia inasema mtu akimpendeza Mungu njia zake, Mungu humpatanisha na hata na adui zake. Wewe ambaye una roho ya ukataliwa, una shida gani? Yesu wako ni wa plastiki? Yule jirani yako mwambie, jirani, kabla hujakemea roho ya ukataliwa, kaa chini, ujitafakari, ujione una Yesu. Na Yesu mwenyewe ana viwango vyake. Unaweza ukawa una Yesu wa kwenye hori la ng'ombe, yule hanaga hata jina, maana alipewa jina siku ya 8. Unaweza ukawa una Yesu, ila ni yule Yesu anayetembea juu ya maji. Yule ni Yesu ambaye hajafa. Na Yesu ambaye hajafa kwako si kitu, mpaka kwanza awe yule aliyesulubiwa alafu akafufuka, ndio ukafanyika wewe mwana. Kama Yesu hakufa wala hakufufuka, imani yetu ni bure. Kwa hiyo imani yako ina nguvu tu kwa Yesu aliyefufuka. Hiyo ni shule nyingine tuiache. Kwa hiyo Yesu kishampokea kuwa Bwana, anakuja na watu. Kuna watu baada ya kumwamini Yesu walikataliwa. Kuna watu baada ya kumwamini Yesu waliwekewa visogo.
Mojawapo ni mimi. Yaani mimi baada ya kuokoka nilionekana nimepotea, maana ndio kijana, familia inaniangalia, inanitazama, ndio mtoto wa kwanza, alafu nimeanza maurokore, kunena kwa lugha sana, alafu nashinda kanisani asubuhi naombea watu mpaka usiku. Kazi sitaki. Wewe hutaki lakini. Mpaka wajomba wakapanga safari nije nishauriwe, wanifanyie counseling kama nimerogwa yani. Na nikaachiwa na laana, nikaambiwa sasa kama ndio hivyo wewe hautaki basi sisi usitujue. Nikasema sawa, sina Yesu. Sina Yesu waga na watu. Akanipa watu. Mara pa ile nyumba pale nyumbani ikapata mgogoro. Mgogoro inataka ibomolewe. Alafu hakuna fidia wala nini. Alafu bahati mbaya sasa, kwa wakati ule mkuu wa mkoa namuombeaga. Nilipopata hizo taarifa nikampigia simu mkuu wa mkoa, na alikuwa maeneo ya kule. Nikamueleza bwana hivi na hivi na shida changamoto hapo. Akaniambia kumbe kwenu ni huku, sasa uko unakaa huku? Nikamwambia ndio. Hebu nipe namba yao niende nikawasalimie kwanza. Kwa pale nyumbani akatoa mkuu wa mkoa na vingola na nini kwanza kuwasalimia. Kwa nyumba ilibomolewa sasa mpaka leo ipo. Nisikilize vizuri. Yesu akishakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, watu utawakataa. Anakujaga na nyomi kiwango ambacho kamati ya vinywaji inaingia chaka. Na watajifanya wanajua sana. Hebu kimbilia pale, mtakimbilia mno, lakini bado kwa nyomi ya Yesu havitatosha. Sema Bwana Yesu, ninajua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wale watu wa baraka ambao Bwana umeniletea kwenye maisha yangu, nikutane nao kwa damu ya Yesu, nikutane nao kwa jina la Yesu. Amen. Kwa divai ikawa imewatindikia. Mama yake na Yesu akamfuata Yesu. Mwanaye akamwambia hawana divai. Hivi Mariamu, tukusaidie kitu kimoja. Wewe umealikwa kwenye harusi ya watu. Potere ambayo basi na ulikosa divai, sawa. Sasa divai imekosekana. Unaenda kwa mgeni mwalikwa kama wewe kumwambia divai haipo, au unapaswa uende kwa mwenyekiti wa harusi au mwenyekiti wa kamati ya vinywaji ndio uongee naye umweleze ya kwamba divai nimekosa. Hivi mnamuelewa Mariamu? Anapaswa asaidiwe hapa. Kwa nini asiende kwa mwenyekiti wa kamati eti hawana divai? Sasa Yesu afanye nini sasa? Iko hivi, Mariamu tofauti na wewe. Shida yako wewe ni moja. Wewe ukitindikiwa, ukipata changamoto, unaenda kuambia watu, unaenda kuambia wanadamu. Yeye Mariamu akipata changamoto, akitindikiwa, anaenda kwa Yesu. Ni maombi yangu kwa Mungu, mahali popote ambapo utakutana na changamoto, kabla hujawaambia watu, umwambie Yesu, umwambie Mungu wako. Na hii ndio tofauti kati ya Mariamu na sisi. Sisi tukipata shida, shosi yangu uko wapi? Nina jambo. Sasa usiku saa 5 huu tukutane kesho, litaniua, litaniua. Alafu jambo lenyewe ukimwambia unamwambia nimekuambia lakini usimwambie mtu. Yaani wewe limekushinda kukaa nalo mpaka umekuja kuniambia mimi ndo nikae nalo na mimi nitaambia mtu. Yaani wewe siri kushinda wewe mwenyewe uniambie mimi ndo nikae, mimi ndo liniue. Na mimi namwambia mtu. Lakini kwa sababu mimi nina hekima ya Mungu naweza nikaongeza kidogo au nikapunguza. Mwambie rafiki yako jirani, kimbilia kwa Yesu wakati wowote Unapotindikiwa nenda kwa Yesu. Na Yesu akamjibu mama yake akamwambia, nina nini nawe? Unajua majibu ya Yesu waga hayaeleweki. Changamoto ya majibu ya Yesu ni kwamba Yesu akitoa maelezo ukasema haujaelewa, maelezo atakayoleta ili akufafanulie ni magumu kuliko ile ya kwanza. Yaani kwa Yesu pepa ni nyepesi, lakini sabu ni hatari. Siku moja Yesu akawaambia, mkulima mmoja alikuwa na shamba lake liko nchi ya mbali. Akatuma mfanyakazi wake, mjakazi wake aende kuangalia wakulima shambani mwake. Na alipofika yule mjakazi, wale wakulima wakampiga, wakamrudisha mikono mitupu. Akamtuma tena mjakazi wa pili, akaenda na yeye wakamfanya hivyo hivyo, wakampiga, wakamrudisha mikono mitupu. Halafu akasema yule mwenye shamba, lau sasa nitamtuma mwanangu, labda yeye watamheshimu. Akamtuma mwanae, na mwanae wakati anakuja, wale wajakazi walipomwona wakasema, huyu ndiye atarithi shamba hili, acha tumpige na tumuue. Wakamshika yule mtoto, wakampiga na wakamuua. Halafu Yesu akawauliza, je, mwenye shamba atakapokuja atawatendea jambo gani watu hawa? Akamwambia Yesu, kwanza achana na kuwatendea, hatujaelewa. Yaani unachokiongea hatujaelewa. Alafu Yesu akatoa maelezo sasa. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yaani sabu. Yaani ukisapua kwa Yesu ni ngumu kuliko pepa yenyewe. Yaani ukiomba tu maelezo kwa Yesu umeisha. Kwa ni heri lile la kwanza ambalo hujalielewa ukae nalo hivyo hivyo yani. Unajua maajabu ya Yesu wewe. Nakumbuka kitabu cha Yohana sura ile ya 12. Ni Wayunani wametoka huko Yunani, wamekuja Yerusalemu kuja kumtazama Yesu, kumuona Yesu. Imesema na Wayunani kadha wa kadha wakaja Yerusalemu ili kumuona Yesu. Sasa wale Wayunani wakaenda kwa Filipo. Unajua Yesu alikuwa ni superstar. Hauwezi kumuona hivi hivi mpaka ufanyiwe mchongo, kuna protocol. Kwa wakaenda kwa Filipo kumwambia Filipo, tunaomba utufanyie mchongo tumuone nani? Yesu. Filipo naye ndio kajiunga jana kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hana uwezo wa kufanya mchongo kwa Yesu, hawezi hata kumkaribia. Ndio kajiunga jana. Filipo akawachukua akaenda nao mpaka kwa Andrea. Akamwambia Andrea, wewe si ni wa siku nyingi hapa, sasa iko hivi, hawa jamani wa Yunani wamekuja hapa wanataka wamuone Yesu, wafanyie mchongo wamuone Yesu. Okay, Filipo na Andrea akamwambia tusubirieni hapa. Wakatoka Filipo na Andrea wakaenda kwa Yesu, akamwambia Yesu, kuna Wayunani kadha wa kadha wamekuja hapa Yerusalemu wanataka wakuone. Alafu Yesu akawajibu, mstari wa 24, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi yake na ikafa, hubaki katika hali yake ile ile, lakini ikifa ndipo hutoa mazao. Sasa Yesu, mambo ya ngano na punje na chembe na watu wanaomba appointment wapi na wapi? Labda nikusaidie, alikuwa anamaanisha nini, si ndio? Alikuwa anawaambia hivi, appointment imejaa, niko busy, sionani na watu, wasubiri baada ya miaka 3. Ndio maana yake. Alikuwa anawaambia hivi, mimi ni mbegu, lazima kwanza nife. Nikishakufa ndipo nitatoa mazao mengi. Nikishazikwa nikafa ndipo nitatoa mazao mengi.
Na yale mazao mengi watakuwa ni watoto wa Mungu. Maana Yesu kipindi kile alikuwa amekuja kwa ajili ya Wayahudi peke yake, hataki watu wa mataifa. Lakini akamwambia msubiri kwanza, nikishakufa na kufufuka Mungu atakuwa na watoto wengi. Na kwa sababu hiyo kila mtu atakuwa na uwezo wa kwenda kwa Yesu, wa kwenda kwa Mungu bila kupitia tena kwa watu wengine. Kwa msubiri kwanza mpaka nife, nipandwe kwenye nchi, nikifufuka kila mmoja anaweza kunifikia bila kupitia kwa Filipo, bila kupitia kwa Andrea. Ndio maana yake. Kwa wasubiri kwanza. Ndio Yesu. Alafu anamwambia mama yake, nina nini nawe ewe mama? Biblia ya Kiswahili hapo wameweka vizuri, ewe mama. Biblia ya Kiingereza, nina nini nawe ewe mwanamke? Okay. Mariamu akasema, okay, wewe nikuache mwanangu, mimi nakujua wewe ni mwamba. Akawageukia watumishi walikuwa wana save pale chakula, akawaambia hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Manake ili mpate divai, chochote ambacho Yesu atakachokuambia wewe kifanye. Na hapa ndio shida ya watu wengi, wanataka matokeo kwenye maisha yao, matokeo kwenye uchumi, matokeo kwenye masomo, matokeo kwenye utumishi, ila ambacho Yesu anawaambia hawataki kufanya. Kwa Mariamu alijua hawa watu ili wapate matokeo lazima kila kitu ambacho Yesu atawaambia wafanye. Wewe jana kumwambie jirani, lolote ambalo Yesu atakwambia lifanye. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Unafahamu mabarasi eh? Sina uhakika kwa nyie mliosoma shule za hivi juzi. Shule za zamani, shule ya msingi kule kwetu Koromije, ukienda kwenye vyoo vya shule, kule vyoo vya shule, shule ya msingi, kulikuwa kuna kama masinki hivi ya tofali na simenti kwa ajili ya kunawa alafu au kuchota maji kwa ajili ya shughuli ya kule ndani. Unafahamu eh? Sasa yale ndio inaitwa mabarasi. Sasa kwa sasa hivi tuchukulie sinki. Ndio unajua hilo, si ndio eh? Biblia inasema kulikuwa kuna mabarasi ya patterns hiyo mbili au tatu. Kwa hiyo ni sinki ambalo linaweza likabeba maji ndoo tatu. Na yale yalikuwepo kwa ajili ya desturi ya Kiyahudi, kwa ajili ya kutawadha. Myahudi ili yale chakula hanawi viganja kama wewe unavonawa, yeye ananawa mikono. Mikono ni mpaka huku na viwiko. Ananawa, ananawa na ananawa pia na miguu, ndio anaenda kula chakula. Wewe tu viganja vimeshakushinda. Kila ukifika, nipe tishu, nipe tishu. Ungekuwa Myahudi ungeweza. Alafu tukikwambia utoe fungu la 10, unasema fungu la 10 ni agano la kale. Agano la kale unaliweza wewe? Unajua fungu la 10 ni agano la kale, agano jipya atoe fungu la 10 wewe. Tukikupa agano jipya utaliweza? Iko hivi, agano la kale unatoa 10% na alikuwa anapokea Mlawi. Ni Mlawi, yani ni mtu kabisa anapokea hivi. Hilo lilikuwa ni agano la kale na anapokea 10%. Agano jipya anayepokea kwanza sio mchungaji. Mchungaji anapokea tu kwa niaba. Anayepokea anaitwa ni kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki, ambaye anaitwa nani? Yesu. Na unajua jicho la Yesu kwa kukagua sadaka. Unajua vizuri. Halafu agano jipya hatutoi asilimia, tunatoa vyote. Tunatoa vyote. Unajuaje? Anania na Safira walificha tu sehemu. Maana walitoa robo tatu wakaficha robo ikara kwao. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 na 7 ya sura ya 7, maandiko yanasema hivi: kama Lawi apatikanaye na mauti alipokea sehemu ya 10, je, si zaidi Kwake yeye ashuhudiwaye ya kuwa aishi milele? Mlawi alikuwa anapokea sehemu ya 10 na alikuwa anapatwa na mauti, alikuwa anakufa. Hasa maandiko yanauliza, je, Yesu ambaye yeye anashuhudiwa ya kwamba anaishi milele, kwake si zaidi? Maana yake nini? Kumpa Yesu fungu la 10 neti ni kumdogosha, kumlinganisha na Mlawi. Sasa hivi ukipeleka zaka kwa mchungaji, anapokea kwa niaba ya kuhani mkuu. Sasa yeye anashuhudiwa anaishi milele, Mlawi alikuwa anakufa. Kwa Agano la Kale tunatoa 10%, Agano Jipya tunatoa vyote. Haya, chagua sasa, la kale au jipya? Okay, Yesu akawaambia hivi, amini amini nawaambia, haki yenu, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Andiko nisilolipenda kwenye Biblia ambalo huwa ninatamani linyofoke ni hilo. Hilo andiko ni jepesi kama haujui vitu fulani. Amini amini nawaambia, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu ili aende mbinguni, jambo la kwanza lazima kwenye maeneo ya haki awazidi waandishi na nani? Na Mafarisayo. Unajua waandishi na Mafarisayo walikuwaje? Jambo la kwanza, Farisayo alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, mchana, asubuhi na usiku. Wewe tu morning glory imeshakushinda. Una mbingu wewe? Una mbingu wewe? Okay, Farisayo kwa juma alikuwa anafunga mara ngapi? Tangu Januari unabugia bugia, tunabugia bugia. Una mbingu? Haya, tuyaache hayo mambo hayo sio ya muhimu sana. Okay, Luka 11:42. Ole wenu, ole wenu wanafiki, nyie Mafarisayo, mnaotoa zaka za mnanaa na mchicha na mboga za kila aina, huku mwacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Huku mnaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Yesu anawaambia Wafarisayo, nyie ni wanafiki, nyie hamfai. Mnatoa zaka na mnanaa, zaka za mchicha na mnanaa na mboga za kila aina, lakini mnaacha mambo ya adili na mambo ya upendo wa Mungu. Anawaambia mnatoa zaka huku mnatukana watu, mnatoa zaka huku mnasingizia watu, mnatoa zaka huku mnaferisha watu. Mambo hayako hivyo. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza. Maana kutoa zaka ni sawa, lakini bila kuyaacha haya ya pili. Kwa mujibu wa Yesu, kwa Mafarisayo kwenye eneo la zaka aliwapa vema kwamba wako vizuri, ile shida yao tu hawana upendo, hawana nini, maadili. Kwa Mafarisayo kwenye zaka walikuwa wako vizuri. Alafu ona maandiko anasemaje, kama wewe hautazidi haki yao hauingii mbinguni. Sasa achana kuzidi, mlingane basi, mtoe kumi kumi. Jamaa walikuwa wanatoa zaka mpaka ya mchicha. Yaani jamaa akienda kununua sokoni mchicha anautolea zaka. Aya, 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 ngoja tuache. Tuache hayo. Akawaambia lolote atakalowaambia fanye. Oh, mimi huwa simsikii Mungu, haongeage na mimi. Iko hivi, njia ya kwanza ya Mungu kuongea ni kwenye sadaka. Akitoka hapo ndo anahamia kwingine. Kwa kama kwenye sadaka waga humsikia akikwambia umtolee sadaka, kwingine hutasikia kabisa hata ufanyeje. Lakini Mariamu aliwaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa wakachukua yale mabarasi wakayawekea maji. Yale mabarasi yanakaa nje kwa ajili ya kutawadha. Yale mabarasi hayaruhusiwi kubeba vitu vyovyote, iwe vitu vya kula. Haya, unakumbuka zamani Hata sasa nyumbani ikatokea bahati mbaya, yani beseni la kuogea we ukawa haujui, ukachanganya mafaili ukatumia kusuzia vyombo. Kuna kichapo cha mama Ni cha umbwa koko. Nini umetumia vitu vya huko huku. Bahati mbaya tumechukua ndoo ya chooni, mama kaikuta jikoni. Hata iwe haijawekewa chochote, kuna kichapo hapo, waga ni hatari. Anafunga, ni nani? Nani ameleta ndoo hapa? Ni fulani. Tayari umeitwa hapo. Ni marufuku vitu vya lile eneo kukaribiana na vitu vya kula. Si mnanisikia watu wa Mungu? Halo? Yale mabarasi yalikuwa nje, yamewekwa huko, yakajalizwa maji. Baada ya hapo yale maji yakageuka yakawa divai. Iko hivi, kwa desturi ya Kiyahudi, kinachobeba divai ni kiriba. Mabarasi hayafai hata tu kuweka mkungu juu yake, haitakiwi, ni marufuku. Lakini siku hiyo mabarasi yasiyofaa yaliyotengwa yalibeba divai, tena ndoo tatu. Kiriba kinabeba lita 2, lita 1, lita 3. Lakini siku hiyo mabarasi yaliyokuwa hayafai kubeba divai yalibeba divai. Kwenye maisha kuna wakati umedharaulika, umeona haufai, wewe ni barasi. Kuna saa yako, kuna majira yako. Tena majira yako yakifika, ukibeba divai yako, sio lita 1, sio lita 2, sio lita 3. Wakati wa mabarasi ukifika, huwaga ni ndoo tatu. Ninakuombea kwa Bwana, majira yako yafike, wakati wako ufike. Wewe usiyefaa ubebe divai ya dunia, wewe usiyefaa ubebe divai ya Afrika, wewe usiyefaa ubebe divai ya Tanzania, ubebe divai ya kanisa, katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sema amen. Unajua kuna watu duniani wanajiona kwamba wao ndio wahubiri, yani wao ndio wao ndio viriba, ndio wabeba divai, wao ndio waimbaji, hakuna mwingine. Kuna zamu yetu mabarasi, tukitia timu ni ndoo tatu. Kwa hiyo kama umetangulia ni sawa, hongera, ila usitudharau sisi mabarasi. Kimsingi ni hivyo, aliyekutangulia amekutangulia na anapaswa aheshimiwe. Kama kuna mtu amekutangulia, amekutangulia. Hata kwenye kwaya, aliyoko mbele kwenye kwaya akikosea step, wewe uliyeko nyuma ukaamua kupiga step ya ukweli, si tunaoangalia tutajua wewe wa nyuma ndio umekosea, ile ya mbele ndio yenyewe. Nini? Aliyekutangulia amekutangulia, lakini asikudharau. Kuna saa ya mabarasi. Yaani mtu wewe tangulia sawa, una neema ya kuimba unayo, minza sawa, mabarasi tunakuja. Yaani kwenye maisha haya kila mtu ana majira yake. Hata watu waliokataliwa, hata watu wasiofaa, hata watu ambao si kitu si chochote, kuna wakati wanakuwa kitu na wanakuwa chochote. Ni majira yao yakiwa yamefika. Ninakuombea kwa Bwana, majira yako yamefika, wakati wako umefika. Kuna wakati ambapo dunia itakutafuta, ulimwengu utakuja kwako kufuata divai, maana mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Hautakuwa mhubiri wa kawaida Shimbe, hautakuwa mhubiri wa kawaida. Majira yako yanakuja. Hautaimba kawaida, hautasoma kawaida, hautafanya biashara kawaida. Divai ya Bwana itabebwa na wewe usiyestahili katika jina la Yesu. Alafu ninachompenda Yesu ni kitu kimoja. Yesu na kwenye maandiko na kwenye Biblia ninachokipenda ni kitu kimoja. Msaada siku zote waga unatokea kwa watu wasiofaa, watu wasiostahili na watu ambao si kitu. Yesu wakati yupo kwenye shida, amebeba msalaba unamsumbua, ni mzito. Mtu aliyemsaidia hakuwa kitu, alikuwa ni Simoni Mkirene, mtu wa mataifa, ni mkimbizi kutoka Afrika, ndiye ambaye aliyemsaidia Yesu. Namuona kahaba mmoja pale Samaria, ndiye aliyewahubiria watu wakaokoka wakaamini. Watu ambao wasiofaa, waliodharaulika, hao ndio huwaga ni msaada kwenye maisha yao. Kichaa mmoja, chizi mmoja alikaa makaburini, alikuwa si kitu, alikuwa si chochote, lakini huyo ndiye ambaye alipeleka wokovu Dekapoli. Miji yote 10 ikaokolewa kupitia yeye. Wewe ambaye si kitu, wewe ambaye ni barasi, Saa yako ikifika utapeleka msaada kwa ndugu zako, msaada kwa Tanzania, msaada kwa kanisa, msaada kwa ulimwengu. Ni maombi yangu kwa Bwana, majira yako yafike na divai ijae ndani yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Mke jirani yako mwambie, jirani, ninajua ya kwamba umenitangulia, lakini jirani, barasi, niko nyuma yako. Na rafiki zangu tuko kama 12 hivi tunamtumikia Mungu vijana. Huwaga tunahubiri. Sasa wale vijana wote 11 wameoa. Tupo kwenye grupu la WhatsApp, kasoro mimi tu, wao wote wameoa. Kwa hiyo weekend kama hizi wakienda huko wapi si nini kula dina si nini mtoko huko, wanapiga piga mapicha mengi mengi. Alafu wakituma kwenye grupu wanasema Mwalimu Mussa Mussa ona. Yaani kila mmoja Mwalimu Mussa Mussa ona. Na mimi huwaga hayanitishi hayo mambo yao. Huwaga na mstari wangu tu mmoja, Yohana sura ya 10 mstari wa 8, na uchukua na utupia mle. Unasema hivi, Yesu akawaambia wote wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Wote wote ni wezi. Manake kwa mujibu wa Yesu hadi Musa ni mwizi, aliiba amri mbinguni. Hadi Nuhu aliunda safina, aliiba huo ufunuo. Safina ya kweli ni mimi. Ndio maana Yesu ni safina ya kweli, alitembea juu ya maji. Safina ya Nuhu ya kubumba bumba ilitembea juu ya maji. Safina ya Nuhu ya kubumba bumba ilikuwa inadirisha kwenye ubavu wa kushoto. Yesu safina ya kweli akachomwa mkuki kwenye ubavu wa kushoto. Safina ya Nuhu ilimaliza safari mlima Ararati, lakini Yesu safina ya kweli ilianzia safari mlima Golgotha. Yesu ndiye safina ya kweli. Kwa hiyo Nuhu ni mwizi. Musa naye akaiba ufunuo akatengeneza nyoka wa shaba. Yule alikuwa, hiyo ni ufunuo wa Yesu. Kama jinsi ambavyo Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu amepaswa kuinuliwa. Kwa wote waliiba, waliiba, waliiba wale wote kina Ibrahimu kina Yusufu naye alikuwa mwizi. Yaani Yusufu anawaambia amekaribia kufa, anawaambia ndugu zake wote, bila shaka, bila shaka, bila shaka Bwana atakuja kuwachukua. Bwana ila mifupa yangu msiache, mwende nayo. Mifupa, mfupa maana yake mwanamke. Mwanamke alitolewa kwenye ubavu. Amen. Mfupa maana yake mwanamke. Mwanamke maana yake kanisa. Si unafahamu hilo? Mfupa maana yake mwanamke, mwanamke maana yake kanisa. Yesu naye alipotaka kwenda akasemaje? Ninaenda nyumbani kwa baba yangu kuandalia makao, lakini nitarudi tena kuwachukua ili mimi nilipo na nyie mwepo. Maana yake anawaambia hivi, kanisa langu halitabaki duniani. Yusufu naye alisema mifupa yake haitabaki Misri. Ni issue ya Yesu kuja kusema kwamba kanisa la Bwana halitabaki duniani. Kuna saa, kuna wakati litakuwa wapi? Ni mwizi na yeye Yusufu. Wote walionitangulia. Lile andiko nalipenda jamani. Baada ya hapo Yesu akawaambia, akawaeleza, mpelekeeni mkuu wa meza. Akaonja hiyo divai. Harusi za zamani zilikuwaga na mgeni rasmi. Zilikuwaga zina high table. Sijui kwa nini siku hizi hazina. Kwa hiyo ile divai ilipoenda kwa mkuu wa meza, alipoionja akaona ni njema sana. Akamuita bwana harusi, bwana harusi, hebu njoo. Akamkalisha hapo, akamwambia hivi, wewe haujui kwamba kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema? Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Sema kila mtu. Ni wawili au wachache? Ni mmoja au wawili? Ni wachache au wengi? Sema kila mtu. Sauti ya sema kila mtu. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Na watu wakishakuwa wamekunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Hii huwa ni kila mtu kwanza.
Watu ndivyo walivyo, wanawapaga watu kwanza divai iliyo njema, na ukishakunywa sana wanakuletea divai iliyo dhaifu. Ndivyo watu walivyo. Watu walivyo huwa kwanza wanampa mtu divai iliyo njema mwanzoni, lakini mwishoni wanampa divai iliyo dhaifu. Watu walivyo ni kwamba mwanzoni wanakutendea mema, wanakupa divai iliyo njema, wanakupongeza, wanakushika mkono, lakini mwishoni wanakuletea divai iliyo dhaifu, wanakusema vibaya, wanakusingizia, wanakutenda mabaya, wanakutenda uchungu. Hii ni kwa kila mtu. Ndivyo watu walivyo, wanakutendea mema mwanzoni. Ukiwa Samaria, wewe ni Yesu, ukisema naona kiu, watakupa maji. Ukiwa msalabani mwishoni, ukisema naona kiu, siki na sifongo. Ndivyo watu walivyo. Mwanzoni huwatendea watu yaliyo mema, lakini mwishoni wanawatendea mabaya. Hivi hujawahi kuona? Yaani mtu anajiunga na kwaya, USF kwaya, anapokelewa kwa shangwe, karibu sana face. Yaani karibu kwenye kwaya yetu. Hata kama ukichelewa kwenye zoezi, ile faini ya 3,000 haulipishwi. Unawe huyu hapana, huyu ni mgeni, huyu aachwe, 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 aachwe. Unakaa hapo, inafika wakati wa kushona sare, wewe hapana, kitambaa kipo. Yaani wanakupeti peti, wanakupeti peti. Kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa. Anajifanya anajua kuimba. Sio anajifanya, ni anajua. Analinga. Yaani zoezi eti amesema eti ana test wakati hana test. Unajua ratiba yake wewe. Mwanzoni mnampokea vizuri, mwishoni mnampa divai iliyo dhaifu. Mchungaji akiwa mgeni kwenye kanisa, kwenye usharika, mchungaji wangu watakupokea hawa Wakristo wako hawa kwa shangwe. Mchungaji, yani wewe ndio maombi yetu kabisa, Bwana mjibu maombi, kila mwenye zaka ataleta. Yani mchungaji mwenye mafuta ya gari mchungaji, nyama mchungaji, sukari mchungaji, hey, mchungaji wetu, mchungaji wetu. Kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mchungaji mwenyewe hajaokoka. Ukiwauliza sababu nini? Haneni kwa lugha. Yaani warokole wanajua kunena kwa lugha ndio wokovu. Nyie vipi? Kunena kwa lugha wala hata kwenye tunda la Roho hata haipo. Kwa sababu kinachoonyesha mtu kwamba ana roho sio kunena kwa lugha. Tunda la Roho ni upendo, utu wema, uvumilivu, kiasi, fadhili. Mtu akiona hivyo tunajua huyu mtu ana roho wa Mungu ndani. Ila anenena. Mimi ni mnenaji na vile nanena kuliko wote nyie hapo, kama Paulo alivyosema. Lakini kunena kwa lugha sio ishara ya wokovu. Halo? Wewe uwe na upendo, ulipende kanisa, tutajua una roho ndani. Sasa wewe mwanzoni mchungaji mnampokea vizuri kila mchungaji, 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 mchungaji. Haya kwenye uchaguzi sasa upigwe chini. Mchungaji ana watu wake. Kura zimeperea. Sasa mchungaji afanyeje sasa? Wajumbe sio watu, wajumbe ni watu. Kwa hiyo kwa desturi ya watu mwanzoni wanakupa divai iliyo njema, lakini mwishoni wanakupa divai iliyo dhaifu. Unapiga simu, aisee, ninakuja Dar es Salaam kusoma, kwa hiyo yani kwa hiyo namshukuru Mungu sana nakuja huko. Unajua wewe mtoto wa shangazi, hebu ukija sasa una haja ya kupanga kwanza, wala usiende hosteli zao, utakuja utakaa nyumbani hapa, utatokea hapa nyumbani. Siku unakuja stendi ya Magufuli wanakufuata pale, wanakupokea mpaka nyumbani, unakaribishwa ndani, karibu sana nyumbani. Hii ni friji, unaweza kupata maji hapa, kuna matunda, kuna nini, kila kitu unaonyeshwa ndani. Hii ni TV, una DSTV, kila kitu unaonyeshwa, uwe huru, tujisikie uko nyumbani. Na wewe ni Msukuma kama mimi, kulala ndani upate usingizi, Kuna Coca-Cola iko kwenye friji, ni kazi. Yaani unasinzia kabisa. Kuna friji, kwenye friji kuna kinywaji. Ukawa unafakamia pale, wanakuona ila wanakuacha tu, si mgeni hivyo, unaenda unaenda. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, unaambiwa sasa, unajua haya matunda haya ni ya wiki nzima. Unajua kwenye familia ukianza kama unafanya kitu mpaka upewe maelekezo, jua una shida mahali. Unajua zamani kwenye familia za watoto watatu au watano wote wanasoma shule. Sasa kuna mmoja ambaye waga akiwahi nyumbani, anapopakua kile chakula haambiwi chochote na mama. Mama anajua tu she is fine, hana shida. Atapakua chakula chake, atakula, atawachia ndugu zake. Kuna ngoma nyingine ikifia kupakua mpaka aambiwe wewe ndugu zako wajara wachina. Yaani jua wewe una shida ba. Ushamkera mama vya kutosha. Sasa kila kitu unapewa maelekezo. Oh, hii friji bwana, najua vitu vimepanda. Alafu unaambiwa, alafu unajua hostel waga sio nauli, unajua tunatumia nauli nyingi sana hapa ruti ya kwenda. Baadaye wanakuanza kukuangalia vibaya. Lakini mwanzoni walikupa divai iliyo njema, mwishoni wanakupa divai iliyo dhaifu. Ndivyo watu walivyo. Ukiwa ndio unachumbiwa ni mdada, I say mamoya hapa yote mjini utapelekwa, si Mlimani City, Shoppers, utatembezwa kote huko pa pa pa. Nguo mtashona sare za vitenge pa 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 pa. Mkishaoana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, uliokuwa unaitwa asari wa nyuki wadogo unaanza kuitwa mbwa. Nini? Ndivyo watu walivyo. Mwanzoni wanakupa divai iliyo njema, lakini mwishoni wanakupa divai iliyo dhaifu. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, na watu wakishakunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Hao ni watu, ndivyo walivyo. Baba, mama ambaye ndio sasa wamempropose, wameanza mahaba, kaolewa, yuko hapo ndani. Le, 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 le. Wali utaona wa kila aina, wa maji, wa maua, pilau. Hata sio Krismasi, sio Jumapili, pilau liko pale. Hivi vitu mbwembwe mbwembwe, maji ya kuoga iliki mdarasini, pa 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 pa. Yaani baba, chakula unasubiriwa mpaka utoke kazini, mnakula pamoja. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita. Mama anatoa maelezo, dada, utamfungulia baba yako akija, chakula kiko pale mezani, mimi naenda kulala. Ndivyo watu walivyo. Mlikuwa mnakula sahani moja. Juice mnakunywa kamlija kamoja kwenye yako wapi? Mnaendeleaje? Tupeni ripoti. Mnaongozana kama kumbi kumbi kwenye ATM, mnatoa bumu hao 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 hao. Ulikuwa ni mwaka wa kwanza, haya tuko mwaka wa tatu, tupeni ripoti. Umeshahama na jumuiya kabisa na fellowship, hutaki kumuona jamaa. Dada wa show, yani kwenye kimbweta wako wawili tu wanasoma. Pale Dusi kuna kimbweta kimoja kilikuwa karibu na eneo letu la maombi. Yaani nakuta pale mnaomba rianda sota kararika tayaba. Alafu kuna ngoma zimekaa pale mbili tuzimekaa na miguu hivi zinasoma. Nikasema dawa ni Mungu ni kubomoa kimbweta. Tulikibomoa kimbweta. Sababu kilikuwa gizani gizani kwenye karibu na uwanja wa maombi. Sema dawa ni kukibomoa. Sijui kama kilishajengwa. Tulikibomoa ila msiniseme.
Muwe na siri jameni. Sijachukua cheti changu bado. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Mimi leo hii nawahubiria hapa, mnasema mwalimu anatubariki, mwalimu asa anafundisha vizuri. Ngoja ninunue magorofa yangu mawili pale Mbezi Beach. Alafu niwe narudi sasa kwenda Marekani mara 5 kwa mwezi. Yule Msukuma yule, Wasukuma na uchawi wale. Ndivyo watu walivyo. Mwanzoni wanakupa divai iliyo njema, lakini mwishoni wanakupa divai iliyo dhaifu. Siku ile mkuu wa meza akamwambia yule bwana harusi, imekuwaje hata sasa mwishoni mwa harusi kuna divai iliyo njema? Ambacho siku ile mkuu wa meza hakujua, siku ile kwenye harusi hapakuwa na bwana harusi mmoja, palikuwa na bwana harusi wawili. Mmoja ni muoaji, mwingine anaitwa Kristo Yesu. Yesu yeye, hata kama mwanzoni ulipewa mabaya na watu, ulifanyiwa mabaya na watu, Yesu akiwepo kwenye maisha yako, mwishoni anakupa yaliyo mema, anakupa divai iliyo njema. Hii ndiyo tofauti kati ya Yesu na wanadamu. Wanadamu mwanzoni wanakupa divai iliyo njema, lakini mwishoni wanakupa divai iliyo dhaifu. Lakini Yesu yeye mwanzoni divai njema na mwishoni divai njema. Acha nikwambie, tuko mwishoni mwa mwaka, kuna divai njema ya Yesu kwa ajili yako. Maana Yesu hata mwishoni huwa anatoa divai iliyo njema. Umesoma mwaka wa kwanza, umesoma shule ya msingi, umesoma sekondari, upo kwenye hatua ya mwisho ya masomo yako, hata mwishoni Bwana bado atakupa divai iliyo njema. Ninakuombea kwa Bwana, mwishoni mwa mwaka huu upate divai njema, mwishoni mwa masomo upate divai iliyo njema. Aya. Nikakujaribu nipate kukutweza ili akutendee mema mwisho wako. Mungu anatenda mema mwishoni, wapendwa. Najua umeishi maisha ya taabu totoni kwenye familia, umepambana shule ya msingi, sekondari. Sasa hivi uko mwishoni, kuna divai iliyo njema, ni ya Yesu. Umeswagwa sana, taabu za nyumbani ni nyingi, shida, mmepambana sana, umehaswa sana, somo yako ni shida, kura yako ni shida. Mimi ninakueleza kwa neno la Bwana, mwishoni kuna divai iliyo njema. Kama kuna mtu alisomaga kwa taabu, hayupo, ni mimi. Yaani kama kuna mtu ambaye aliwahi kusoma kwa shida, oyo yo yo yo, ni mimi. Mpaka leo mimi cheti changu sikitaki, nakichukia. Nakasirika. Iko hivi, kusoma kwangu ilikuwa ni shida, kula yangu ilikuwa ni shida, kaa yangu ilikuwa ni shida. Kuna msimu tu mmoja nikapata kaufunuo mwaka wa 3, ndio nikapona. Ila mwaka wa kwanza na wa pili ni taabu. Sina pa kulala, natembeaga na begi ina taulo na mswaki. Nikienda common room najifanya nasoma sana, natusua, kumbe nasubiria watu walale, nijifanye nimesinzia pale. Ila kwa kweli nilijilaza, nikasinzia paka kucha. Kumbuka kulikuwa kuna hostel moja kule ya mtu binafsi. Jamaa alikuwa mkali yule, mkilala watatu ni mkali akija. Kila siku anakagua, yani jamaa alikuwa ananikera. Mimi nimeenda kuzamia kule. Maisha yalikuwa magumu. Nilikuwa kwenye divai dhaifu. Lakini jamani, kwa sasa hivi namshukuru Bwana. Yaani kwa kweli namshukuru Bwana yani. Angalau divai iliyo njema Bwana ananipa jamani. Iko hivi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Jioni waga inatangulia, lakini mwishoni waga ni asubuhi. Kama ulikuwa kwenye jioni, asubuhi yako inakuja. Kwa hiyo adui amekusudia mabaya mwishoni pia, lakini Yesu naye amekusudia mema mwishoni. Wakati Yakobo yuko mwishoni sasa, anapambana, anakusanya, anakusanya, Labani akawa anamfanyia mabaya. Oh, Wakamwambia Yusufu ndugu zake, acha tumuuze tuone ndoto zake itakuwaje. Maanake wameshamuona mwisho wako utakuwa mbaya, acha wamuuze. Kitu kibaya ambacho hawakujua kwenye ile ndoto ambayo Yusufu aliwapa kwamba ameota ndoto, aliwaeleza tu nimeota ndoto, miganda inaniinamia. Kwa hiyo wakachukua ile ndoto wakasema acha tuiue isitokee. Wakasahau ya kwamba kwenye ile ndoto Yusufu tu amesema atainamiwa, lakini hakutaja location ni wapi atainamiwa. Sasa wao wakaamua wamuuze ili ndoto isitimie, bila kujua ya kwamba kwenye content ya ndoto hakuna location kwamba mtaninamia hapa. Kumbe kwenye ndoto location inasoma ni Misri, ndiko watakako muinamia, halafu na wao wanamuuza kwenda Misri. Oh, usiwaambie watu ndoto zako. Mimi nikwambie hivi, waambie tu. Waambie tena, waambie. Kuna content hawana. Kuna content ni ya Mungu, kabaki nayo peke yake, hata wewe hajakwambia. Yusufu alimwambia Bwana, wewe utainamiwa. Location ni ya Mungu. Ndicho anachompenda Mungu. Location hatoagi. Na akitoa location inakuwa haijakamilika. Mungu akamwambia Isaka. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia, mchukue Isaka mwana wako wa pekee uende ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika nchi ya Moria, katika mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Location ni general, Moria. Mlima gani? Tulia. Toka wewe uende utoke katika nyumba ya baba yako, nami nitakupa nchi nitakayo kuonyesha. Mungu, ninatoka ndio, ninaenda wapi? Nitakuonyesha. Mungu location inatoaje haraka haraka kwanza. Mimi nakwambia hivi, wewe utakuwa bilionea. Lakini inawezekana isiwe Tanzania. Inawezekana ikawa Malawi, inawezekana ikawa South Africa. Mimi nakwambia wewe utakuwa mhubiri mkubwa, ila inawezekana isiwe Tanzania, ikawa Marekani. Ninakwambia wewe utakuwa mwimbaji mkubwa, inawezekana isiwe Tanzania. Usigombane na watu, using'ang'ane na watu. Location yako inawezekana wewe sio Tanzania. Oh. Wakamuuza. Akaenda Misri huko, papa jamaa kapambana ta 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 ta. Unajua anapatwa na mabaya papa papa papa. Mwisho wa siku wakajipeleka, njaa imeenda. Walipofika tu Misri, Yusufu alipowaona akawafahamu. Yule ni Rubeni, yule ni Gadi, Asheri, Zabuloni, Gadi, Asheri, akawafahamu yule Lawi, Simeoni, yule wote, akaona Rubeni yule pale, akawajua wote. Lakini maandiko yanasema lakini yeye hawakumtambua. Unajua kwa nini hawakumjua Yusufu? Yusufu hawezi kumjua, maana vazi ni jipya, jina ni jipya. Ila yeye Yusufu ni rahisi kuwajua, maana koti ya Rubeni aliyomwacha nayo mwaka 92 ilikuwa ni ile ile. Shati ya Rubeni aliyoachwa nayo mwaka 73 ilikuwa ni ile ile. Ninakuombea kwa Bwana, watesi wako wabaki maisha yao ni yale yale. Hili ndio waga ni fungu la watesi, wanabaki vile vile. Mimi nilipokuwa mwaka wa kwanza pale Duse, nilikuwa na watesi wangu. Nilikuwa na watesi kwenye fellowship, nilikuwa na watesi. Ukienda kuomba kuhubiri, wewe umeokoka sasa hivi tunaogopa kuhubiri cha. Yaani mimi eti nilikuwa napangiwa manual work. Kazi yangu kubwa, mwenyekiti wa mapambo na kubeba speaker. Nikiomba tu hata nisome neno, naambiwa wewe bado wewe tumekubatiza juzi. Lakini sasa hivi wanakaa kwenye TV zao wananiangalia. Ninawafundishia wakiwa nyumbani. Lakini hata kabla ya hapo nilipata kaufunuo kamoja, niliwahubiria mpaka walichoka. Kaufunuo nilikuja kugundua kwenye fellowship ya USCF wahubiri kuna sometime wanabanwa huko kwenye matesi. Kwa hiyo wanachelewa kuja kwenye kipindi cha ibada kuhubiri. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninakaa mwisho kabisa na bana mwisho. Nimeshaandaa somo langu, nimebana mwisho. Mwongoza ibada akisema mhubiri wa leo karibu karibu, naangalia hajainuka. Karibu karibu haja. Mara ya tatu nainuka mwenyewe najipeleka.
Zao viko vile vile yani. Mimi nikwambie hivi, usitese mtu. Kama ni mwalimu wa kwaya, kama una soro, usitese mtu. Ukimtesa mtu utabaki hapo hapo. Maisha yako yatakuwa ni yale yale. Kina Rubeni, kina Simeoni, kina Gadi, kina Zabuloni, kina Asheri, maisha yao yalikuwa ni yale yale. Lakini Yusufu alikuwa amepewa vazi jipya na jina jipya, ndio maana hawakumtambua. Ninakuombea kwa Bwana akupe vazi jipya, akupe jina jipya, kiwango ambacho mtesi wako asikujue. Mwambie nako jirani, usitese mtu, usimuumize mtu, shauri yako. Unajua shauri yako ina maana nyingi. So nakumbuka nyumbani wakiwa wamepika dagaa na ugali, Musa nyumbani wamevisha, unaenda siku ya wali na kuku, utasikia tu dogo anakuja, Mussa, shauri yako. Yusufu akawaambia ndugu zake, nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Mwishoni mwa kila jambo kuna mema ya Mungu, kuna divai ya Mungu. Umeishi maisha ulipokuwa mtoto, umeishi maisha kwenye level fulani. Level hii unayoenda sasa, kwa wewe ulioko hapa, uko kwenye level ya mwishoni. Umeishi Januari, umeishi Februari, sasa hivi upo kwenye mwisho wa mwaka. Umesoma mwaka wa kwanza, sasa hivi uko mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, upo kwenye hali ya mwisho. Ulisoma shule ya msingi, ukasoma sekondari, zilikuwa ni hatua za awali. Sasa hivi unasoma shahada, ni hatua ya mwisho. Na acha nikwambie, Yesu akiwepo mahali kwenye maisha ya mtu mwishoni, hata kama wachawi waganga wamekusudia upatwe na mabaya, ninakuombea kwa Bwana, kuna mema ya kwako. Yesu atakupa divai ya mwisho. Naiona dunia ikichomwa na injili na watu ambao usiku wa leo wanapokea divai ya mwisho. Naiona dunia ikifanya biashara za kimataifa na watu ambao jioni ya leo wanapokea divai ya mwisho. Naona wanasiasa bora kutokea Tanzania wakiwasha moto kwenye dunia, kwa maana usiku wa leo wanapokea divai ya mwisho, divai iliyo njema. Ninakuombea kwa Bwana, upako wa divai ya mwisho ukae juu yako, upate mema kwenye masomo yako, upate mema kwenye ndoto zako, upate mema kwenye maono ulionayo. Hata kama kuna watu ambao wameloga, wamewanga, uharibikiwe, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Yesu aliyoko hapa usiku wa leo, kuna divai njema kwa ajili yako, kuna jambo jema kwa ajili yako. Ona manta karada shutayata osakatayapa.